Mpendwa msikilizaji wa redio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Faustini Kamugisha. Leo ni tarehe 27 Februari. Wazo letu la leo, unapotafuta jua maisha ni kutafuta si kutafutana. Unapotafuta jua maisha ni kutafuta si kutafutana. Somo linalotuongoza linatoka Marko sura ya 9 mstari wa 38 hadi wa 40. Yohane akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akipunga pepo wabaya kwa jina lako, nasi tukamkataza kwa kuwa yeye si mmoja wetu. Yesu akajibu, msimkataze, kwa maana hakuna mtu afanyaye muujiza kwa jina langu na papo hapo akasema mabaya juu yangu. Asiyetupinga yu upande wetu. Hilo ndilo neno la Bwana. Sifa kwako e Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji, wazo letu unapotafuta jua maisha ni kutafuta si kutafutana. Siku moja mwanakondoo alikuwa anakunywa maji, mbwa mwitu alimuona akasema, mwanakondoo, leo nina bahati, unajua kijito hiki ni cha wanyama mwitu kama mimi, kwa nini umekuja kunywa maji katika kijito hiki? Unachafua maji yangu namna gani nitakunywa hayo maji? Mwanakondoo akajibu, lakini kijito kinatiririka kutoka ulipo kuelekea nilipo, mimi nitachafuaje? Mbwa mwitu akazidi kudadisi, unawezaje kubishana na mimi? Bila shaka wewe ni mwanakondoo aliyenitukana mwaka jana. Mwaka jana nilikuwa sijazaliwa, alijibu mwanakondoo. Wakati wanaongea alijitokeza mkatamiti akamwokoa mwanakondoo. Kwa mbwa mwitu maisha ni kutafutana, kwa mwanakondoo maisha ni kutafuta. Joshua alitaka Musa wakataze Elidadi na Medadi kutoa unabii kwa vile walikuwa nje ya sanduku la manabii 70 waliopata roho wa unabii. Alitafuta kosa kwa Elidadi na Medadi. Yohane alimpa habari Yesu kuwa walimkataza mtu kutoa pepo kwa jina la Yesu. Huko ni kutafuta ubaya wa watu na kutofikiria nje ya sanduku. Yesu aliwaambia mitume, msimkataze, ambaye hayuko kinyume chetu yu pamoja nasi. Kuna ambao wanafikiri Mungu afanye kazi ya kubadili mambo duniani kwa vile hawaoni kinachoendelea katika kikundi chao, lakini wanasahau ukweli kuwa mabadiliko yanaendelea katika vikundi vingine. Watu wanaweza kuvaa tofauti na sisi, kusikika tofauti na sisi, kufanya mambo kwa namna tofauti na sisi, haina maana wako kinyume chetu. Ndugu msikilizaji, naomba tujiulize maswali yafuatayo. Je, ukweli na vipaji unaviwekea mipaka? Je, ni mambo gani yanasababisha kutafutana? Hadithi ya mwanakondoo na mbwa mwitu inakupa somo lipi? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Mungu, utusaidie tuwavumilie wengine wanaofanya mazuri nje ya kundi letu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, aliyekuletea tafakari unapotafuta jua maisha ni kutafuta si kutafutana. Ndugu msikilizaji, kama unataka kujipatia mfululizo wa tafakari hizi, jipatie kitabu kidogo chenye kichwa Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, toka duka la Ujirani Mwema hapo Bukoba na duka la vitabu hapo kanisa kuu la Wakatoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.